Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Safari hii wamezitenga hizi halmashauri katika magrupu na kutoa maelekezo mahususi. Mfano sisi Manispaa ya Morogoro tuko kwenye grupu la mapato ya kuanzia bilioni 5 mpaka bilioni 12, ambapo tunatakiwa tujenge kituo kimoja cha afya kikamilike na madarasa 40 yakamilike. Lakini kuna wenzetu ambao mapato yao ni zaidi ya bilioni 12, ambao wao wanatakiwa kujenga vituo vitatu vya afya na madarasa 100 yakamilike. Lakini kuna ambao mapato yao yanaanzia bilioni 2 mpaka bilioni 4.9, hao watatakiwa kujenga kituo cha afya. Lakini kuna ambao mapato yao yako chini ya 1.5 bilioni, hao watatakiwa kujenga zahanati 2. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, katika bajeti yetu hii yote haya tumeyazingatia, tutayapitia na tutayaona, lakini kwa sababu kablasha hili mpaka linafika hapa limepitia kwenye kamati mbalimbali na tukawa tumechukua maoni yao na kuyachuja. Lakini katika kablasha hili tumejikita pia katika mwaka huu wa 2021 2022 kwenye bajeti yetu tunategemea kuanza kujenga machinjio. Tunategemea kuihamisha machinjio yetu hapo ilipo, imekuwa katikati sana na mara nyingi maji yamekuwa yakitiririkia barabarani, wote ni mashahidi. Kwa hiyo tuna eneo kule Mkundi tumetenga kiasi cha shilingi milioni 165 ujenzi kwa awamu ya kwanza. Lakini pia tumetenga pesa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la Nane Nane milioni kama 45. Hiyo nayo pia ni ujenzi wa awamu ya kwanza. Kule Nane Nane hatuna jengo kwenye vipande, maana unatakiwa ujenge eneo ambapo shamba lipo. Kwa hiyo tunatarajia kujenga. Lakini pia kwa kuzingatia maelekezo, kwa hiyo tumetenga kiasi cha shilingi milioni 400 kuweza kujenga kituo cha afya na kukikamilisha. Na tutashauriana na nyie baadaye kama itapendeza, tutajenga kwenye eneo kama tutapatiwa kule eneo la Kilimanjaro Kionda. Lakini pia tumetenga hela kwa ajili ya ujenzi wa stand ya daladala kama milioni 500 kwa awamu ya kwanza kule kwenye eneo la SGR. Lakini pia tumetenga kama milioni 400 ya kuendeleza ujenzi unaoendelea pale kwenye sekondari ya Boma hapo tunajenga kwa ghorofa. Lakini pia tumejenga pesa ya kumalizia zahanati tano. Zahanati zetu tano ambazo zilikuwa zipo kwenye hatua za umaliziaji, tumetenga na tunategemea tutakwenda kuzimaliza. Lakini pia tumetenga pesa za eneo la sekondari ikiwemo masuala ya maabara, tumetenga kama kiasi cha shilingi milioni 710 eneo la sekondari. Lakini upande wa msingi tumetenga kiasi cha shilingi 630. Lakini kwenye miradi ya maendeleo ngazi ya kata tumetenga kiasi cha shilingi milioni 413.